Mkude, kimsingi sasa hii ndiyo nyumba yako ambayo nimekununulia. Sitaki uanze tena kuniletea matatizo na kutaka kuropokaropoka vitu visivyokuwa na maana. Utakuja kuiumbisha familia yangu, lakini hata jamii itanishangaa. Hapo sasa umefanya mambo yaliyonyoka kama mchele wa kela. Ulikuwa unataka kunizunguka unibadilike. Watu tumeanzia mbali mipango. Kumbuka na maumivu ulinisaliti, kasema nivumilie uwe na mtu mwingine. Sio kana kwamba nilikuwa na moyo wa chuma, ila niliamini katika mawazo yako mpenzi wangu. Sawa, mi nadhani sasa tumeelewana. Sitaki tufikie hatua za kwanza kutokuelewana sasa hivi. Endelea kutunza hii siri Mkude, kwani ni kwa ajili ya faida yetu. Watu wakielewa kuwa mimi na wewe tuna mahusiano, wataona kuna hila zilifanyika juu ya kifo cha mme wangu. Sawa, hapo sasa tumekubaliana, ila kwa sharti moja la msingi na la muhimu. Ni lazima umwambie Deriki kuwa mimi ndio babake mzazi. Damu inauma wewe. Siku zote mimi nakaa na mwanangu tunaektiana eti akijua atakuwa na sintofahamu. Bora we na sintofahamu ila anijue dingila hii. Mkude, kuhusu jambo hilo kwanza kwa sasa achana nalo. Hata mi mwenyewe naelewa kuwa Deriki ni mtoto wako. Lakini Deriki kwa sasa atanielewa vipi nikimwambia jambo hilo? Atataka maelezo ya kutosha. Na hapo ndipo linaweza likagundulika jambo tulilolifanya mimi na wewe. Hebu endelea kuwa na hii siri. Wakati ukifika nitamwambia Deriki kila kitu. Ninatafuta namna. Yaani na jambo jingine la msingi na sekondari. Kuanzia leo mimi mambo ya kulinda linda sitaki tena. Najizalilisha utu wangu, mtu navutia handsome boy nikivaa kofia na mashati mengine. Manguo ya ulinzi yanafanya mimi nionekane kama mzee wa miaka 80 huko. Sitaki tena kulinda na nabaki kwenye mjengo wangu, tutatafutana hewani kwenye simu juu kwa juu. Deriki, karibu. Hapa ndiyo nyumbani. Nafikiri umepaona sasa. Ingawaje kama tulivyokubaliana, leo sio siku nzuri kwenda kumuona mama.
Sawa Chau, hilo nimelielewa. Ingawaje nimeyapenda sana mazingira ya huku kwenu. Yaani mmefanya ujenzi wa ubunifu sana. Ingawaje nyumba zinaonekana ni za kawaida, ila zimekuwa ni za ghorofa. Huu ni ubunifu mkubwa sana mlioufanya. Hakika panavutia.
Tulifanya huu ujenzi kutokana na mazingira ya eneo husika, kwa maana haya maeneo yanakuwaga na mafuriko sana. Yaani huwa zikinyesha mvua yakija maji tunakuwa hatuna pa kukaa kabisa, na ndiyo maana watu wa eneo hili tukakubaliana kufanya huu ubunifu. Nyumba zetu ziko juu juu, kwa hiyo maji yakipita yanapita huko chini, hayatuathiri.
Wow! Hakika mnastahili sana pongezi kwa hili mlilolifanya, kwa maana mmejisaidia na mafuriko. Ubunifu mzuri. Na nyumba kama hizi nakumbuka niliwahi kuziona nchini Thailand na nchini China. Kumbe inawezekana. Hata sisi wa Afrika ni wabunifu pia.
Hakuna cha ubunifu wote, matatizo tu ndo yanaletaga akili ya ziada kubunibuni vitu. Shida. Hakuna hata aliyepanga kujenga ghorofa la miti huku, ila ndio hivyo nakwambia, mafuriko yakija yanasomba watu na vitu vyake. Watu wengine wanasombwa hapo kwenye tukio. Nakwambia tukaona bora tujenge hivi kwa ajili ya kujinusuru. Huyu si ni Chau? Pale amesimama na nani?
Hapana. Ukweli ni kwamba mnastahili pongezi kubwa sana. Unajua, jamii inapoinuka kimawazo, taifa pia huinuka. Tunatarajia jamii kama hizi zinazojitambua.
Kwa maana watu wengine wasiojielewa huwa wanaacha matatizo yaendelee kuwadhuru, lakini nyinyi badala yake mmetafuta njia sahihi. Vizuri sana.
Basi sawa Deriki, mi nimekuelewa na nikutakie wakati mzuri kwa kuwa umepaona nyumbani. Natarajia sasa ukipata muda utakuwa unakuja we mwenyewe. Chao. Mbona uko na mgeni halafu mko mbali? Mama. Hata sijui niseme nini jamani, kimeumana. Hatukupanga hata litoke ili utuone. Basi ngoja nimsindikize mgeni wangu narudi. Kwa nini umsindikize? Ina maana ni badala ya kuniona mimi? Kumbe nimeelewa kitu sasa. Mgeni, tafadhali karibu ndani. Yaani huyo mwenyeji wako anakuficha, hutaki uingie ndani. Hizo sio mila zetu za Kiafrika. Karibu ndani mgeni. Karibu babangu. Wala utie baraka kisha uende. Mkude, mbona umekuwa na maamuzi magumu? Unaniweka njia panda jamani. Unajua mimi nishakuzoea. Sasa ukianza kukaa mbali na mimi kama hivi itakuwaje? Kule nyumbani nikae peke yangu. Mimi nitaanzaje anzaje? Siwezi. Kwanza kule kuna mende. Ndio maana unaonaga na kuitaga uje kunisaidia kuwatoa. Ukiondoka mi nani atakuja chumbani kwangu kunitolea mende? Sitaki. Hebu toka hapa na wewe, wacha unafiki wako. Kuna mende gani anayekusumbuaga wewe chumbani zaidi ya mambo yako ya kishenzi shenzi? Mtu unaweza ukamwita mwenzio eti mende, mende. Ukifika pale hakuna cha mende. Unanitanulia kikanga ulichofaa kimoja, nione mambo kwa ndani. Shenzi. Sawa Mkude, lakini kitendo cha kukununulia hii nyumba sina tafsiri kwamba ndo tutengane. Sitaki hilo jambo. Mimi nitakuwa nakuja hapa tena, ikiwezekana kila siku. Nitakuwa nina ratiba, nalala kwangu, nalala na hapa. Sitaki kuja kuona kuna mtu anaingia humu. Hela yangu inaniuma kweli kweli. Tumeelewana? Hiyo haina shida mbona, ila ukija uje na taarifa, sio unakuja kama gari la moto. Unaweza ukakutana na majanga hapa, ukatokea ugomvi nishindwe pa kuamulia. Uje kwa taarifa maalum. Unaposema nitakutana na ugomvi, unamaanisha nini? Unamaanisha nini nakuuliza? Tafsiri yake utaanza kuleta vijana mke kwenye nyumba nilonunua mimi, si ndio maana yake? Ndio unachomaanisha? He, wewe kumbe unijui. Unamaanisha nini? Nyosha maelezo kuhusu ugomvi. Wewe nawe mbona unaenda mbali kifikra namna hiyo? Ugomvi unaweza kutokea kwa namna nyingi. Unaweza kuja hapa ukakutana na mjumbe akakulalamikia, kwa nini hujaja kujitambulisha nyumbani kwangu, umehamia kwenye nyumba zangu 10. Ikawa kesi nayo hiyo. Au mwenyekiti akakuletea fujo, hujalipa hela takataka tangu uhamie. Nikajua unaongelea nini? Eti mjumbe na mwenyekiti. Au mjumbe na mwenyekiti ndio nani kwangu mimi? Hujui kama mwenyewe familia ya mama Kizimkazi na hapa ipo. Nimefanya kazi serikalini miaka kibao kwa michongo michongo tu, mume wangu alinionyesha. Mimi mtu wa michongo wewe. Huyo mjumbe na mwenyekiti wake wanikalie mbali, pumbavu. We makini na wewe kutafsiri lugha na kuelewa. Elewa neno mwenyekiti. Mwenyekiti, umeelewa nini unaposikia mwenyekiti? Au unajua mwenyekiti unayemjua wewe? Mwenyekiti kuna mtu ana kiti kidogodogo kakiwe kasehemu hivi huyo. We nawe unakwaga kama tatu mzuka, ueleweki. Mwenyekiti kaweka kiti katikati, katikati ya nini? Katikati ya mapaja. Mjinga. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Mi kuna mpango wangu sasa hivi ndo unanumiza kichwa, sio niko bize. Kuna mali naitafuta nitie mkononi.
Baada ya hapo ndo tutulie tule maisha. Kwa hiyo niache nikiwa biza na mambo yangu. Kuna jambo linanichanganya kweli, lazima kuna mali nzitie mkononi.